Mara ni mkoa unaopatikana kusini mwa Tanzania ukipakana na nchi ya Msumbiji, ambapo miongoni mwa hatua walizochukua ni pamoja na kuwapima raia wa kigeni.
Wageni wa China wa 10 tuliweza kuwatembelea na kuona kwamba tayari muda wao wa kuishi nchini ulikuwa umeshapita ile incubation period ya siku 14. Kwa hiyo wale wageni wanaendelea vizuri na tumeendelea kuwafuatilia. Lakini tumeendelea pia kumonitor wale wanaoingia wapya na kuhakikisha kwamba wanapimwa na kuwekwa karantini kuhakikisha kwamba siku 14 zinakwisha kabla hawajaingia kazini.
Kigoma ni mkoa mwingine uliopo mpakani na unaopokea meli kadha kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kutokana na hali ilivyo, vyombo vya ulinzi na usalama na idara nyingine zimeanza kutoa elimu kwa wahusika.
Ile mazoea, meli imefika, kisa unamfahamu tu, oh, njoo nini na nini. Hizo sheria zipo na adhabu zake tushasema zipo. Kinakuwaga ni kifungo cha mwaka na faini milioni 1 kwa sheria Public Health Act.
Kitu cha msingi ni vifaa kinga. Kama mnavyoniona hapa, mimi niko fulu. Kwa hiyo kila mtu azingatie hivyo vitu, nafikiri tutakuwa salama.
Uongozi wa mkoa wa Tabora na wenyewe umeendelea na juhudi za kuhakikisha hakuna maambukizi ya virusi vya korona, na sasa hadi viongozi wa dini wanahusishwa.
Tumeshatenga vituo vya kuwahudumia kama tutapata wagonjwa, lakini mpaka sasa hivi kwa mkoa wa Tabora hamna mgonjwa wenye virusi vya korona. Kama akitokea, tumeandaa vituo maalum ambao kwa kitaalamu tunaita isolation centers kwa kila halmashauri.
Tuitishe kwanza dua, tumlilie Mungu. Tuna imani kabisa kwa Mungu anaweza kufanya yote.
Hii ndiyo kinga pekee ambayo inaweza ikatusaidia, si korona peke yake, hata mengine pia kama yalikuwa yanakuja kule mbele, inawezekana Mungu akayaondoa.